Kamkamata babake, kamkamata babake.
Wananchi wa mtaa Mbuyuni Kata ya Kizota mkoani Dodoma wamejikuta kwenye simanzi baada ya mtoto mwenye umri wa miezi 6 kufariki dunia kwa kunajisiwa na baba yake mzazi aitwaye Damasi Stefano mwenye umri wa miaka 38.
Mimi naitwa Elizabeth Sudai Muyombo. Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa muda wa saa 3 nikaitwa, nilikuwa nimelala kwamba mama, nikaitika tu haraka haraka, mama, huyo mjukuu wako huyo hapo. Mimi nikatoka. Nilivyotoka ndo nikakuta huyo mtoto kamlaza hapo kizingitini. Nimwangalie yeye aliyemleta huyo mtoto, nikaangaza nikaangaza, sijampata. Ikabidi nije nirudi hapo kwa mtoto, nikamnyanyua. Nilivyomnyanyua mtoto nikakuta mtoto tu kalegea, kila ukimtikisa hatikisiki vizuri, nikalegea tu. Nikabidi tena nimrudishe mtoto pale pale kwenye kizingiti. Nilivyotoka hapo ikabidi nitafute majirani zangu. Jamani, hebu njoni. Akaja majirani zangu, walivyokuja, vipi mama? Nikasema kama hivi mnavyoona mtoto huyo hapo kalala, mimi nimeitwa tu na huyo mkwe wangu kaniambia mama, yeye nikaitika, mjukuu wako huyo hapo. Kutoka nikakuta hayupo, kuita baba Domi, baba Domi hayupo, baba Domi hayupo. Ndo kama hivi majirani zangu. Haya, ndo ikabidi sasa hapa tufanyeje? Tuende hospitali. Haya, wengine wakasema kwamba tuende kwanza kwa balozi, na kweli tukawa tumeenda kwa balozi wangu. Balozi yule pale naye ikabidi wamwangalie mtoto, mtoto ndo vile vile tukalegea. Wakasema anyi tuondokeni tuende wapi? Hospitali. Nilivyomuuliza huyo aliyekuwa kambeba mtoto, akasema kwamba madaktari wamemkagua kwamba huyu mtoto kafanyaje, kamlaiti, kalawitiwa.
Kwa majina naitwa Salome Richard. Mimi mtoto aliyofariki ni mdogo wangu. Mama sasa akaa tu anasema huyu baba Domi huyu asije akamtoa mwanangu figo bure huyu. Haya, tumekaa pale sasa. Mimi akati mama anaongea hivyo, mjomba akani kama vile anachungulia fulani hivi, mimi nikaa nambonyeza dadangu huyu mkubwa, nikaa nambonyeza hivi ili amwangalie ba mdogo kule mlangoni. Nilivyotoka hapo nikasema ngoja niingie ndani. Nikaingia hivi ndani na penyua hivi panzia, akashtuka yani, akajifanya kama vile anaangalia TV. Nikamwangalia, nikatoka tena nje. Kutoka nje nimepiga piga pale stori, nikaa hivyo hivyo naingia ndani na penyua hivi panzia namwangalia tu, na mtoto akawa anacheka vizuri, nikaa namchekesha anacheka vizuri. Akaa tu amembeba beba, anatoka nje anaingia ndani, anatoka nje anaingia ndani. Nikatoka nje. Nilivyotoka nje alikuwa yeye kasha yupo ndani yeye na mtoto. Mama akasemaje? Akamwambia yule mdogo wangu ambao nimemwachia, mnenda kamlete Domi. Kwenda kumchukua Domi, mjomba anamkatazia. Hivyo mkatazia, akaenda kwa kaambia mama, mjomba anamkataza mtoto. Kaambia mwache basi. Tukaachana na hayo, tukapotezea yani kama tukaa tunapiga tu stori, kupiga stori, mara kidogo tunamuona ametoka na mtoto ndani. Kutoka naye ndani ndio jumla tumekaa sasa. Mama akasema baba Domi yuko wapi? Mbona ameondoka na mtoto? Mama akakaa akafikiria, akasema mimi nigeeni viatu. Tukamgea viatu ndo kutafuta. Si wengine usingizi ulikuwa umetubana. Tukaambia dada twende tukalale. Akasema twendeni. Kabla hata hatujafika kwa dada, simu ndo tunapigiwa na kakaangu. Akaniambia hivi hivi, mnajua kinachoendelea? Tukasema hatujui. Ndo akasema huku mtoto ameletwa na babake amewekwa mlangoni. Tukasema Eliza, hem twende tukamwambie mama. Wakasema hivi njooni huku kwa Misiubuyu. Tukaambia sawa. Wakasema hem kimbieni. Tukawa tunakimbia haraka. Kufika pale tunamkuta mtoto amebebwa na bibi amefunikwa tu nguo. Tukafika pale kwa balozi tukahojiwa hojiwa, tukatoa maelezo, wakasema walikuwa na ugomvi. Tukasema ugomvi hapana, walikuwa hawana ugomvi wowote. Mtoto akawa amemlaza tu hivi, ukimfanya hivi shingo inaenda, mkono ukifanya hivi anaenda. Mama naye akaletwa na balozi.
Kuleta na balozi pale, na yeye akatoa maelezo yake, wakasema twende tumpeleke huyo mtoto hospitali. Kwenda hospitali ndio hivyo manesi kucheki cheki, ndio kumuita balozi, ndio kumwambia hivi na hivi, mtoto amelawitiwa, kwa hiyo amefariki, kwa mbebeni mpelekeni mochwari.
Kwa majina naitwa Tausi Rashidi, mwenyekiti wa shina namba 5 mtaa wa Mbuyuni, kata ya Kizota. Huyu baba ni mwananchi ambaye ni kazi yake ni fundi ujenzi. Anaishi na mke na watoto wake. Ana watoto wengine ambao ni wa baba mwingine lakini anaishi nao pamoja na huyu mtoto ambaye aliyefariki ndio amezaa na huyu mama. Ni mtoto huyo mmoja. Mimi nafikiri hili eneo kwa sasa, yani watu wengi sana wamehamia. Yani imekuwa na uhamiaji wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Yani kumeshakuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo matukio haya yanatokea kwa sababu sisi ni wenyeji wa muda mrefu, kulikuwa hakuna haya matukio. Lakini kwa sasa matukio yamezidi sana. Mimi nafikiri kutokana na watu ambao wanahamia, mtu anatoka huko anakuja kutafuta chumba, anapanga huko, yani alikotokea hajulikani ametokea wapi au ana historia gani. Ni anakuja anapanga tu, ni mwananchi ambaye anaamka asubuhi anaondoka, utakuta mwingine hajulikani anafanya kazi gani, lakini mwananchi anaishi tu hapa, akitoka asubuhi anarudi usiku. Mimi nafikiri ni watu kuhamihamia tu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti.
Kwa majina anaitwa Mauridi Mgai wa Kabaka, ni mkazi wa Dodoma, wilaya ya Dodoma, kata ya Kizota, kijiji cha Mbuyuni. Kama raia nimeumizwa na nimesikitishwa mno kutokana na tukio hili la mtoto wa miezi 6 kufanyiwa ukatili wa namna hii. Hii haileti maana nzuri katika jamii na haipendezi katika jamii. Haya maswala jamani, ndugu zangu, kama tumefikia huku jamani, tunabudi kumuomba Mungu. Kila mwanadamu afanye sala kwa ibada yake kutokana na sala yake na dini yake. Haya matukio yamekuwa ni changamoto mno.
Kwa majina naitwa mimi Kileni Yola Msalali, ni mkazi wa hapa Mbuyuni. Kwa tukio hili kama majirani sisi tumeumia sana. Tunaanza kuogopa hata kuwaachia waume zetu watoto tukiwa ndani. Kwa hiyo tumeumia sana kwa hili kwa kweli.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Sacp George Katabazi amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Kutokea maeneo ya Mbuguni kata ya Kizota. Kwa hiyo kuna hizo tuhuma kwamba aliishi mtoto wake na walipofikisha kwenda kufanyia uchunguzi, sababu alikuwa mtoto anaonekana hana nguvu. Baada ya kumchukua akipeleka nani, akakuta pima akakuta amelawitiwa, na baadaye alikuja kuchunguza akakuta ameshafariki, ameshamkamata. La msingi ni kuzingatia maadili, kwa maana ya watu wote kuzingatia maadili, sababu haya yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo wazingatie maadili, na kikubwa wazazi, wananchi, walezi, wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali, basi kushirikiana kwa pamoja katika mapambano haya. Hii vita inatakiwa ushirikiano pamoja, kwa sababu masuala haya ya ukatili wa kijinsia na watoto ni masuala mtambuka. Kwa hiyo ushirikiano wa pamoja na wadau mbalimbali ni muhimu sana.
Gideon Gregory, Jambo Digital.